Kuna mambo mengi kidogo hapa leo, lakini tutayakatakata kwa sababu mtumishi wa Mungu anapaswa kusafiri siku ya leo na hatutakuwa na ibada ya jioni. Atakaposimama sasa hivi anasimama, atamaliza kila kitu. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna wale watu ambao huwa wanajipangia wao, hata kama hawajui ratiba itaendaje, wako tu watasema watakuja jioni, watakuta mlango umefungwa. Na sasa sisi hatupo hapa. Lakini pia kabla hajaondoka, kabla hajapanda madhabahuni, kuna mgeni tunaye, mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Nitampa maiki atusalimie, lakini nafanya naye kazi ya Mungu katika baraza letu la mitume na manabii Tanzania BAKTI. Mimi nilipangiwa idara ya upandaji wa makanisa na utume na upandaji wa makanisa kama mwenyekiti wa idara hiyo taifa, na kwa neema ya Mungu nikawa nimepangwa pamoja na huyu mtumishi hapa. Kwa hiyo yeye ni makamu wangu, tunafanya naye kazi ofisi moja. Kwa kweli nimefurahi sana kumuona, maana nilimuona Dar es Salaam wakati fulani kwenye kongamano, sikujua kama Mungu angeweza kuniunganisha naye tukafanya kazi ofisi moja. Karibu sana tusalimie mtumishi wa Mungu. Yaani panda hapa tu sasa, unajua mimi na wewe, wewe mwenyekiti, makamu mwenyekiti taifa. Unaona? Wewe mimi ni bosi wake. Karibu sana.